Esther Dinton Koka, ni social advocate, pia ni mwanasheria kwa taaluma.
Ukisema social advocate unamaanisha nini?
Okay. I'm advocating for social things in the community. Kwa mfano, na advocate for children kwa watoto wanaoishi na changamoto ya cerebral palsy, changamoto watoto wanaoishi na autism, lakini watoto walemavu pia na wale ambao hawasikii.
Yeah. Yeah.
Yep.
Kazi unaoifanya imekufanya ujifunze nini kuhusu maisha?
Kwamba we need each other.
Yeah.
Tunahitajiana kila mtu na mwenzake. Sometimes watu, unajua watu tunapenda sana kucompete, lakini we don't need to compete, we need to help each other, kusaidiana kumove haya maisha, kwa sababu mtu huwezi fanya kila kitu mwenyewe peke yako. You need somebody, you need somebody's help. So kupitia hizi vitu tunavyofanya, najua kwamba I need somebody in order nifike mahali. Even the kids as well wanahitaji hivyo vitu pia. Hata wewe unaniangalia, I know you need somebody else.
Okay. Hawa watu ambao hiyo issue ambayo una deal nayo, ambayo haya matatizo ambayo una advocate, sio?
Yeah.
Mostly mara nyingi mna base kwa watu wa umri gani?
Kwenye issue ya cerebral palsy ni hasa kwa watoto wadogo, kwa sababu kati ya watoto wengi wachache ndio wanapata hiyo changamoto, na hiki kitu hakijulikani na wengi sana. Ukiangalia watu wanasaidia yatima, wanasaidia na vitu vingine, lakini ukiangalia rate ya watu wanaosaidia watoto wenye changamoto kama hiyo ni wachache sana, kwa sababu pia jamii haijui kuhusu haya mambo.
Okay.
So mimi Esther pamoja na Familia Furaha Yangu Organization tuko kwa ajili yenu kuwaelimisha hiki kitu ni nini na impact yake ni ipi, na pia unaweza ukawa sehemu ya kusaidia watoto wenye changamoto hiyo au familia zenye watoto wenye changamoto hiyo.
Na mna identify vipi kuwajua? Maana na nyinyi pia ni Watanzania ambao pengine katika hali ya siku za mwanzo walikuwa hawajui chochote kuhusiana na hiyo issue. How do you do, mnafanya nini kuwapata? Ni approach ipi mnatumia kuwapata?
Most of the kids wanapatikana kwenye vituo ambavyo wanalelewa. Mfano kwa hapa Arusha kuna kituo kimoja kinaitwa Sibusisu, kipo Usa, lakini pia kuna kituo kingine kipo Moshi Kaloleni, lakini pia hata CCBRT na wana deal na watoto wenye changamoto kama hiyo.
Mnahisi ni kitu gani ambacho hao watoto wanamisi zaidi hawakipati kulingana na hali yao?
Actually wanachokihitaji kikubwa zaidi au wanacho miss ni health service, mfano insurance, kwa sababu most of the time wanahitaji sana therapies, physiotherapy. Lakini pia kitu kingine wanahitaji dawa mara kwa mara, kwa sababu maisha yao na dawa ni part and parcel. So kama mzazi hana uwezo wa kumafford au kumpa mtoto zile dawa, ile hali yake aliyokuwa nayo inabadilika au inakuwa mbaya zaidi compare na state yake ya kwanza. So Familia Furaha Yangu pamoja na wewe mwanajamii, tukiungana kwa pamoja tukawasaidia watoto wakapata angalau hata bima ya afya, ikamsaidia kupata access ya kumuona daktari, kupata access ya kupata dawa, anapozidiwa apate matibabu ya haraka. Hiyo angalau ita ease maisha ya yule mama anayemtunza, lakini pia yule mtoto, ili aweze kuendelea vizuri.
Hivyo wanapata nafasi ya kufanya elimu, ya kupata elimu?
Na ni watoto au wenye CP?
Yeah.
Hapana.
Unafikiri kwa nini?
Kutokana pia na uwezo wao, lakini pia ya disability. Unajua hawa watoto wameathirika sana posture movement zao. Yeah. Kwa hiyo most of the time hawakai, pia hawakui kama watoto wengine. Most of the time unakuta wamekaa tu, kwa sababu unakuta mgongo wao unakuta haujakomaa, shingo hazijakomaa. Kwa hiyo most of the time wanatakiwa kupata access kwanza kuweza kujistahimilisha wao wenyewe, then hivyo vingine vinakuwa ni vya ziada. Though hata hizo access wanazopatiwa pia ni sehemu ya elimu kwao.
Okay.
So in the near future, maana kuna wengine wameathirika mwili mzima, wengine baadhi ya sehemu, so wanaweza kupata access ya kupata elimu.
Rate ya watoto wa aina hiyo ikoje kwa mkoa wa Arusha? Do you have specific details ama kwa kawaida generally tu unavyohisi?
Being honest, hapana, nitasema uongo kama nikisema najua kwa kiasi gani, lakini hiyo changamoto ipo, lakini sio kwa ukubwa kivile.
Okay.
Though I'm still in my research kujua kwamba ni kiasi gani wapo, ila ukipitia kituo cha Sibusisu, CCBRT Moshi na Kaloleni, from them unaweza ukapata hiyo connection au ukajua the actual idadi ya hawa watoto.
What would be a message kwako? Nataka ongee na mama ambaye mwenye huyo mtoto Ambaye hajapata, tuzungumzie what will be your message kwa mama mwenye mtoto wa aina hiyo, and what will be your message kwa mama mwenye mtoto ambaye hana wa aina hiyo, and what will be your message kwa jamii, hasa vijana ambao pengine wanatarajia kupata watoto.
Okay, message kwa mama mwenye mtoto mwenye changamoto ya cerebral palsy, kwanza akubali. Cha kwanza ni kukubali kwamba mtoto ana changamoto hiyo. Cha pili ni kushirikiana na madaktari, kupokea ushirikiano wao, wakikwambia fanya ABCD, fanya, lakini pia mpende mwanao. Kwa sababu cerebral palsy ni sawasawa tu na kama mtu umepata ajali, na wengine wanazaliwa nazo kabisa. So mpende mtoto wako, kubali ile hali, lakini pia shirikiana na madaktari. Lakini kwa yule mama ambayo mtoto wake hajapata cerebral palsy, kwa kweli mshukuru Mungu sana, mpende mwanao, mtunze sana. Lakini kama jirani yako ana changamoto kama hiyo, msaidie anapohitaji msaada wako. Lakini kwa vijana ambao bado hawajapata watoto, unapoona dalili au kwa mfano kupata mtoto and ukaona ukuaji wake una changamoto kidogo, uwahi hospitali haraka ili kujua kwamba kama ana changamoto ya cerebral palsy au kama hana, kwa sababu wazazi wengi wanashindwa kujua hivyo vitu. Na saa nyingine hii cerebral palsy unaweza ukapona endapo utakapoijua mapema, lakini utakapochelewa inakuwa ni changamoto kidogo. And most of the time inajulikana mtoto anapokuwa na miaka 2. Unless otherwise, mpende mwanao sana jamani. Hawa watoto ni malaika and they need love and support from everyone.
Thank you so much for having us today.
Thank you so much.
Tunakaribisha sana, imekuwa fupi lakini I hope tutapata nafasi ya kuwa nawe.